Habari gani mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Langu jina ni Mohamed Hamisi. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi leo. Mpaka saa 3 asubuhi leo, baadhi ya maeneo hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu, isipokuwa kiwango cha juu kabisa cha mvua kimeweza kupimwa katika kituo kilichoko Tumbi milimita 45.3. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, na maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na kwa hapo kesho, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Magharibi mwa nchi yetu pamoja na mikoa ya Rukwa na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya kati ya nchi hususan katika mikoa ya Singida na Dodoma inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Mpaka hapa kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.